Aliman bima yanha anhu, kadhalika awe na elimu juu ya yale ambayo anayo yakataza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yule ambaye mwenye kuona miongoni mwenu munkar, uovu, basi na auzuie kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fa bilisani, ikiwa hawezi kwa mkono basi aseme. Fa in lam yastati' fa biqalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Hawezi kusema basi achukie, na huo ni udhaifu wa imani. Ni imani, lakini ni imani ambayo ilikuwa dhaifu. Katika hadithi kuna makundi matatu. Jambo la kwanza, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu uovu azuie kwa mkono wake. Man indahu alilmu indahu sulta. Hatua ya kwanza ni yule ambaye ana elimu, kadhalika ana utawala, dola. Sasa wewe ikiwa una ilmu kadhalika umeshika dola, basi una haki na nafasi ya kuzuia munkar kwa mkono. Maana yake manhaju ya as-salafu salih, manhaji yetu haijatuelekeza ya mikono yako ukavunja simu ya mtu anayesikiliza mziki au redio. Mziki ni haramu, lakini je, suala la kutumia mkono na kuivunja redio yafaa? Haifai. Haifai kuvunja simu ya mtu, kisheria utalipa. Lakini anasikiza mziki utalipa. Hayo yatakuja baadaye, kama alikuwa anasikiza mziki atakuja baadaye, wewe utalipa. Kuna wale ambao wewe utaikana uzuie kwa mkono wako, nyumbani kwako, mkeo, mtoto wako, zuia kwa mkono, tia bakora, mzuie mkeo. Lakini hao ndio yale aliposema Sufyan ya kwamba adlan fima yanha anhu, awe na uadilifu katika yale anayokataza au anaoamrisha. Sasa unakuta mtu mkewe nyumbani havai hijab, havai hijab, stara ya kisheria, lakini mitaani atasema angalia yule dada, yule dada vipi mchomo lako wewe, yule dada Kiislamu wewe. Lakini wewe si una nyumbani una mkeo, mkeo unamwambia mbona nyumbani kwako anakushinda wewe, binti zako unawasimamia, simama na hawa kwanza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa in lam yastati' fa bilisani, ikiwa hawezi kwa mkono basi kwa ulimi aseme. Man indahu alilmu walaysa indahu sulta, ni ana elimu lakini hana dola, hana serikali. Yeye atakikana aseme, shekhe, ustadhi, mwalimu, atasema, atakataza maovu umuman, atakataza maasi na madhambi kwa ujumla wake, au hususa pia anaweza akasema jambo hili ni khasatan, kalisema, kalikemea au akalifikisha. Kisha Mtume salama akasema fa in lam yastati' fa biqalbi, ikiwa hawezi kusema basi moyoni, kwa maana achukie. Wadhalika adhafu al-iman, na huko kuchukia ni udhaifu wa iman. Ni Muislamu lakini hana elimu, hana dola, lakini Muislamu na ajua kwamba jambo hili ni munkar, sheria inamwambia lazima achukie, na kuchukia ni kutokuhudhuria. Pana harusi, pana miziki, huruhusiwe ukanyaga pale. As-salafu salih, wema waliotangulia walikuwa hivyo, walikuwa hawakanyagi sehemu ambazo zina munkar, mambo ya maasi, pana mambo ya lagha, mambo ya alat, ala za miziki hawafiki. Bali nyumba ikiwa ndani yake kuna picha hawaingii, sikwambii mengineyo. Kwa hiyo dawa hii inatuelekeza mambo mengi ambayo ya msingi. Kwa hiyo kushikamana na dawa hii, kuna mambo lazima Uyajue katika masala ya aqida, masala ya tauhidi, manhaji yako, ujue kwamba unapita wapi na kadhalika, unaamini kama walivyoamini wao.